Katika mpira hakuna uchawi watu wanavyofikiri. Uchawi ni mazoezi. Ukifanya mazoezi, kambi nzuri, mkaenda vizuri, tutafanya vizuri. Imani yetu inatutuma huko. Lakini ndugu mtangazaji, kama tungekuwa na uwezo wa kufanya uchawi, tungeingia kombe la dunia tukachukua tukaleta hapa, kama uchawi ungekuwepo. Lakini pia kama uchawi ungekuwepo, basi watu wangekuwa hapa wana kipaji kama cha Messi, kama cha Ronaldo. Lakini sijaona kinafanyika. Kwa hiyo imani ya watu ni ndogo sana kwamba ukifanya hivi kinakuwa hiki. Lakini niseme tu kwamba uwanja ule umegharimu pesa nyingi za walipa kodi, umegharimu akili za watu nyingi, umegharimu fikra za watu wengi. Uwanja wa Nyamagana ulikuwa umekwisha. Tumepata bahati, tumepata nyasi bandia. Si kwa timu ya Pamba au Toto, lakini mimi niseme tu kwamba kwa timu zote ambazo zinatumia uwanja wa Nyamagana, iwe ya riadha, iwe ya mpira wa miguu, iwe ya netiboli, iwe chochote ambacho kinagusa nyasi bandia, haipendezi watu kuwa wanachana na wembe vinyasi vidogo vidogo wanafanya ushirikina. Hivi leo nyasi ndio ukiondoa, tutapata wapi pesa ya kurudisha nyasi bandia tena? Maana yake uwanja wetu wa Nyamagana utakuwa umekwisha. Sasa nitoe wito kwamba uharibifu unaofanyika ni jambo baya kwa wanamwanza. Maana yake ni kwamba ni sawasawa na mtu anahujumu uchumi. Huu ni hujumu uchumi. Huwezi ukaenda ukahujumu mali ya serikali, mali ya Watanzania. Tumefanya kazi kubwa, alafu unaona unakata na mkasi, unakata na wembe, eti unaweka dawa ushinde. Hivi dawa yako sisi tuharibie uwanja wetu. Kwa bahati mbaya mimi sijakuta mtu anafanya wala sijaona, lakini watu wengi wanasema. Mimi nitoe tu wito kwamba kwa kweli atakayejaribu kukata nyasi za uwanja wa Nyamagana ili afanye ushirikina, vyombo vya dola vitamshughulikia na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Hatuwezi kuona kwamba nyasi bandia ambazo tumezihangaikia kwa jasho kubwa, kwa nguvu kubwa na Mwanza, alafu leo mtu anakata anaweka dawa. Ni marufuku kukata nyasi bandia kwa ajili ya ushirikina wa aina yoyote au kufanyia vyovyote. Kwa kweli ni jambo baya sana. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji, nimshukuru pia mkurugenzi na watumishi na wenzetu wa halmashauri ya jiji wamekuwa wakiweka ulinzi pale. Lakini ndugu yangu, hawa watu ni wajanja sana, wanaruka ukuta usiku kwenye giza, unachunga huku wanaruka huku, unachunga huku, ni kazi ya ziada kweli. Lakini kwa sababu tumelijua sasa, itabidi tupambane na kila aina ya uharibifu wa uwanja.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.